Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Kama ingekuwa Vai anamtania Manyanya, basi asingepatwa na kigugumizi kizito kama mtu aliyefumwa akadokoa nyama ya moto ikiwa ina raundi kwa mdomo. Kwa namna Vai anaweweseka kuongea, hii inaonyesha ana kibwana kingine ambacho kina misuli minene kinachomzuzua. Sasa kitendo cha Manyanya kumfuma Vai kinaweza kuwa tiketi nzuri ya ndoa kati ya Manyanya na Mati kuwepo tena kwa kishindo kizito sana. Je, itakuwaje baada ya ugomvi wao na yapi yatatokea hapo ndani? Just relax, Timothy nitakusuka ubongo. Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Chapombe kwa namna alivyo kwa sasa, imani yangu na mtazamo wangu, huyu amekuwa kichaa rasmi. Kama ni pombe, sina hakika kama zingempelekesha kwa kiasi hiki aanze kuogelea kwenye bomba la maji. Yani imagine sehemu kama hii mtu unaogelea afu then unasema kwamba ni beach. Na kichaa ambacho anacho ni kichaa cha mapenzi. Swali kwako hivi, kwa mfano katika harakati za Cindy akutane au aonane na Chapombe akiwa kalewa kwa staili kama hii na bado ni kichaa, Cindy hawezi kuingiwa na huruma? Licha ya kuwa hivi karibuni Amani na Cindy wanaenda kuoana. Concept ya tatu, Mr. Michepuko aka Kamanda wa Kudanga kwa staili ya kujinadi mbele ya shemeji mtu. Sina hakika kama anachokitaka atakipata, maana hali si shwari. Shemeji ameanza kuona tabia za ovyo za Mr. Michepuko. Je, shemeji atachepukwa kweli na itakuwaje kwa next episode? Perfect. Kabla nikusuke ubongo kwa kina, kwanza nikutambulishe dhumuni la video hii pamoja na sauti yangu. Hii ni Kibox Media na Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Kama kutatokea ugomvi wa hapa na pale, amini kati ya Manyanya na Vai, basi Vai ataambiwa na Manyanya pamoja na kulaumiwa kuwa kwa kipindi fulani cha marudiano niliamini kuwa wewe ni bora zaidi kwa sasa, kumbe unanicheat. Na kama akifosiwa ajuze ni nani kidume ambaye anamsumbua, najua Vai hawezi kusema, ila kifuatacho ni Manyanya kulipiza kwa kile anafanyiwa kwa kumrudia Mati na kufunga naye ndoa mazima, huku moyo wa Manyanya ukiwa huru kwa yale yote yatakayosemwa na wazazi kwa upande wa Manyanya, kwa sababu ni wakali kwa kiasi chake, lakini hakuna namna. Muda huo Chapombe kwa namna alivyo, sina hakika kama pombe ndizo zinamchanganya kiasi hiki. Huyu kapigwa na kichaa cha mapenzi huyu. Na huyo rafiki yake kama akifanikiwa kukutana na Cindy na kumweleza kuwa mmeo amekuwa kichaa, anaokota makopo na kuogelea kwenye mifereji isiyo na maji akizani kuwa ni beach, Sidhani kama Cindy atastushwa na hiyo hali, ila huenda moyo wake ukaingiwa na jeraha fulani taratibu, mambo yakianza kuwa magumu kule kwa Amani. So far Mr. Michepuko kafanikiwa kujinadi kwa shemeji, na shemeji kaona huyu mwanaume design kama ana tabia za kike hivi na anataka kunitafuna tu. Sasa kama unakumbuka kwa analysis iliyopita nilikwambia ubora ambao shemeji alikuwa anauona kwa house ya Mr. Michepuko sio ule ambao atauona hivi karibuni, na nidhamu ya ndoa ya Mr. Michepuko ipo hatarini kupotea. Apart from that, wacha tuzungumzie ishu ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kwa niaba ya wengine. Moja, nimependa namna Vai kafumwa kwa sasa, maana kwa sisi kama timu Mati, dhumuni letu Mati lazima aolewe na nani? Na Manyanya. Na kwa mtazamo huu ambao unauona, nafikiri hivi karibuni wataoana na Kachanga is coming. Pili, sijafurahishwa na tabu ambayo Chapombe anaipitia. Kuna wasaa kama ni adhabu basi yatosha. Cindy acha Amani, kuja kwa Chapombe mkae miajenge, kila kitu kikae sawa. Lakini pia kama Cindy ataamua kurudi kwa Chapombe, basi Chapombe akishe kwamba pombe anaacha. Kwa sababu chanzo kikubwa ni kutokuweka nidhamu kwenye ndoa. Pombe tupia kule, jinga heshima. Tatu, sina hakika kama gari ambayo Manyanya na Vai waliplani kununua na kwa situation hii ya mifumano, hilo gari huenda likawa ni gari la ndoto tu, hakuna gari hapo litakalonunuliwa. Labda kama ni utani Vai anamfanyia Manyanya ili kumpima mwenza wake ipoje, but kwa situation hii mambo inakuja kuwa safi. Kufumwa ni kufumwa tu, hakuna cha kusema bahati mbaya wala utani. Finally, kwa mtazamo wako, unadhani Vai alianza kudeti na kidume hiko ambacho kina misuli minene kipindi wamepishana na Manyanya au kabla, even hata baada ya kurudiana na Manyanya? Nijuze mtazamo wako, umependa nini kwenye analysis ya leo, lakini pia nijuze kipi unawaza juu ya Mati, ndoa ipo au tusahau kama mwanzo? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.